Katika habari zilizogusa hisia za watu wengi ni pamoja na hii ya mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Iringa kumhukumu kifungo cha miaka 22 jela Bi Maria Ngoda, mkazi wa mtaa wa Zizi la Ng'ombe uliopo katika manispaa ya mkoa wa Iringa, baada ya kumkuta na hatia ya kukutwa na ndoo yenye vipande 12 vya nyama ya swala kinyume na sheria. Hukumu hiyo ilitolewa na hakimu mkazi Saidi Mkasiwa baada ya kujiridhisha kuwa ni kweli Maria alikutwa na ndoo iliyokuwa na nyama hiyo ya swala yenye vipande 12 ndani yake vyenye thamani ya shilingi 900,000, ambapo ushahidi uliotolewa ulisema kuwa siku ya tukio Maria alikuwa na ndoo hiyo yenye vipande 12 vya nyama ya swala aliyokuwa akiuza karibu na nyumba yake, na hivyo nyama hiyo ilifikishwa kwa mtambuzi na kubaini ni kweli ilikuwa ya swala, na baada ya tathmini gharama yake ikafikia 900,000. Kwa upande wa mtuhumiwa, wakati akijitetea alikiri ni kweli alikuwa na ndoo hiyo ambayo alidai alikabidhiwa na mtu aliyemtambua kwa jina la Fute, na awali hakujua ni nyama ya nini ndani yake. Hata hivyo, hukumu hii imeibua hisia za watu wengi, wadau na wanasheria, mawakili, hasa kutokana na jinsi shauri lilivyoendeshwa, kwani mtuhumiwa hakupata uwakilishi wa kumtetea kipindi chote cha kesi yake. Hivyo baadhi ya wadau na mawakili wamejitolea kukata rufaa na kumsaidia mtuhumiwa katika kesi hii, ikiwemo kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT chini ya mwenyekiti wake Mary Chatanda ilisema imesikitishwa na uamuzi huo na itaona jinsi ya kumsaidia mwanamke huyo kukata rufaa na kumsaidia kupata uwakilishi mzuri ili aweze kupata haki yake. Focus Digital TV imefika mpaka Zizi alipokuwa anaishi mtuhumiwa. Tulipofika nyumbani kwa mtuhumiwa, tuliyaona mazingira ambayo kiukweli hali yake ni duni, kwamba alikuwa akiishi maisha ya hali ya chini, maisha duni, kwa kuziangalia hali za ndugu zake pamoja na mazingira yaliyozunguka makazi yake alipokuwa akiishi kabla ya tukio hilo kumkuta. Tulipata nafasi ya kuongea na dada wa mtuhumiwa, naye alikuwa na yake ya kusema, lakini pia tulipata nafasi ya kuongea na mtoto wa kiume ambaye mtuhumiwa ni mama yake mzazi, yaani mtoto wa mtuhumiwa, naye alikuwa na mengi ya kusema.
Mimi ni mdogo wangu wa mwisho, mama huyu mmoja. Yaani baba alipokufa basi ndio akamchukua Ngoda. Lakini tuko mama huyu mmoja kwenye wa baba tu, kwa sababu babangu mimi alikufa mimi ngali bado mdogo. Aliwahi kufa mzee wangu. Ndio baba, mama akajiwekeza kwa Ngoda, kamzaa Maria. Maria Ngoda. Yaani Maria Ngoda biashara yake ni samaki, kukaanga samaki au kuuza mbichi. Akikosa hapo basi anaenda kwenye kokoto, pangine na kama wakati wa kulima ataenda baruria hapa, atalima pa kwake, ataenda fanya vibarua. Wakati wa mavuno ataenda vuna kwa mtu, atapata kahela kadogo ka kutumia na watoto. Ndio biashara zake hizo. Au tukuni ataenda tazaga huko, atatembeza, atapata 200 ya kula watoto. Hakuna kitu kingine ambacho alichokuwa anakifanya zaidi ni samaki. Biashara yake kubwa samaki tu basi. Ni hicho tu babangu. Mimi nilikuwa sipo, lakini katika maelezo nilivyoyasikia mwenzangu kisha kamatwa yuko kule, ni kwamba yeye alikuwa sehemu hiyo anatoka kwenye shughuli yake shambani, akawa amepitia pale akamkuta huyo Kibuna, kwa sababu wanafahamiana naye, akamwambia naomba uniangalizie plastiki hili la lita 20 ambalo limefunikwa. Hakufunua mna nini mle ndani. Basi akaendelea yeye kukaa hapo, yule akasema niende nyumbani mara moja nitakuja kukupa angalau kabuku. Kweli yule akalizika kwamba hii buku akinipa na mimi itanisaidia katika maisha yangu. Kakaa pale sio muda kidogo, akaona yeye kuna mtu kafika pale, kwamba yeye pale kafunua plastiki lile, kwamba kaona hizo nyama vipande 12. Basi hapo wakabidi aitwe mwenyekiti. Mwenyekiti kweli akalienda kusudia hivyo vipande 12, na kwamba wewe hivi vitu umepata wapi? Mbona uvitumiagi? Akasema vitu hivyo mimi amenipa Kibuna futi. Akasema nimshikie hapa, yeye anakuja sasa hivi ameenda nyumbani.
Basi mwenyekiti akaelekea kwenda nyumbani na kwa Kibuna kule, akakuta Kibuna ameshakimbia, hamna mtu. Basi alishughulika kunani kubomoa ule mlango. Kweli vipande vya nyama nasikia vilikuwa vimo mle ndani. Vipande vya nyama na li sulfate la kukatakatia na stuli na kingine nini sijui kilikuwemo mle likapo. Basi walivichukua hivyo vitu, ikaja gari ikamnyanyua huyu Maria Ngoda, ikampeleka kule. Kufika kule basi akakaa kule, akawekewa zamana. Alipowekewa zamana na kaka zake, kaka yake Ngoda, ambao mimi nasema baba huyu mmoja akamwekea, anaitwa Mengi Ngoda.
Aliyemwekea dhamana ni nani?
Mengi Ngoda ni kaka yake wa baba huyu mmoja, akamwekea. Walikuwa wa zamana hao wawili, mwingine wa Tanangozi huko anaitwa Lukasi Ngoda. Basi huyu mmoja nani Mengi siku hiyo anaenda kuripoti kwamba twende tukaripoti kama huwa tukaripoti afu tunarudi wote. Kufika kule Mengi akaenda kwamba mimi mtumiwa, mimi sasa hivi huyu nimesha nawa maji. Mimi huyu nani ananitukanaga sana, Maria ananitukanaga sana, huwa analewa pombe ananitukana, kwa hiyo mimi simo tena. Basi Maria akashikwa akawekwa ndani. Alipowekwa ndani ndio kakaa miezi 4 mpaka hukumu ya tarehe 3.
Miezi 4 alikuwa ameachwa hapa hapa mahabusu, alikuwa ameshushwa kule chini.
Alishushwa kule chini. Alishushwa kule chini. Mimi nasema ukweli, naogopa Mwenyezi Mungu. Ndio ilivyokuwa. Mimi kama angekuwa anafanyaga biashara hizo ningesema. Kwanza na unyonge mkubwa sana. Alafu pale alipo mdhaifu anaumwa. Mdhaifu anaumwa. Yaani anakaa hata gerezani huko amekaa kishida, naenda kumuona sema dada mwenzio naumwa. Hata alivyokuwa anamkamata hapo alikuwa anaenda kwenye vibarua, lakini mdhaifu hali yake si nzuri. Ya kubidi awe nyumbani kwamba afanyeje. Kweli mwenzio nasikitika sana, naomba msaada wenu. Naomba msaada wenu kwa kweli. Yaani nasikitika sana sana, alafu kuacha familia kama hii kama inavyohangaika. Huyu hajaoa bado.
Ameacha watoto ngapi?
Wane. Kacha wane, wa kiume ndio huyu, lakini huyu hajaoa, alikuwa bado yuko kwa mama ananyonya. Sasa mama atapika kaugali. Utatoka huko mama nakupikia kaugali unakula. Alafu na katoto ambako kalikuwa kanasoma, akagairi mahitaji kwamba niwe nahangaika kusudi mwanangu aendelee kusoma. Alienda Dar es Salaam huko. Karudi. Ngoja nirudi mama, pengine nitakuta amejikusanya. Amekuta mama yuko ndani. Katoto kamwisho. Amerudi Dar es Salaam tena. Ameona mama kama hivi yuko ndani. Sasa huduma hizi nani atanihudumia mimi? Ne? Na huyu hajapata kibarua naye cha muhimu kwamba atastahili kuhudumia huyu naye. Naye kipata 200 hiyo inamtosha yeye na. Na hivi anasononeka na mama kwamba saa hizi chakula ningekuwa nimekula, sasa mama hayupo. Na nani atanisaidia? Kweli naomba msaada wenu.
Miezi 4 alikuwa mtu akitaka sasa kuwasaidia ninyi anawapata vipi?
Kutupata sisi, yaani ni kuwasiliana tu kama vile namba yangu ile. Ndio.
Na mama uliniambia una simu?
Mimi sina simu.
Kwa hiyo maana yake hata ikitumika namba ya mtoto wake nayo kama watu wataguswa kuweza kumsaidia ni sawa.
Kama akigusa namba kwa huyu atakimbilia kwangu. Huyu jamaa nimepigiwa hivi hivi.
Kwa hiyo kama mtu atataka kuweza kuchangia chochote, namba ya huyu ni namba salama kabisa na msaada utafika kwenye familia. Unaweza ukahitaji namba yako.
Ndio. 07 18 38 30 80. Festo Nuhu Mliamigo. Ndio.
Kwa hiyo wewe pia sasa hivi unajishughulisha na kitu gani?
Kwa sasa hivi sina kibarua maalum, ila tu nikiambiwa njoo huku usaidie hivi naenda. Ila kazi maalum ambayo nasema hii ndo kazi yangu kamili bado. Mara niingie kwenye ufundi seremala tu nipate riziki. Ndio.
Ila mama, siku ile siku ya hukumu ambako inatolewa, katika ndugu ulionekana uko peke yako. Nini shida?
Bwana, hata mimi hilo Neno linanisikitisha sana. Yaani hilo neno linanisikitisha sana, alafu ndugu wako wengi sana. Wako wengi. Wako wengi. Niseme naweza nikasema labda upande wangu mimi. Naweza nikasema kwamba nilibaki peke yangu tu kwa nani, kwa baba yangu. Lakini kwa upande wa Ngoda wako wengi sana. Wako wengi sana, sielewi tatizo hili. Mimi nakuta kama tatizo kwa sababu huyu mtoto mpaka akaenda kumtoa mwenzie amkabidhi kwa serikali. Dada kabisa watoke nitoke, baba mmoja unaenda kumkabidhi serikalini kwamba mimi nimegitua. Ni kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha. Alafu tena na wengine hawajitokezi. Na walikuwa wajitokezi kwamba wampeleke sabuni. Nikienda kule namuuliza bwana, wanakuja? Hapana. Sasa hili neno mwenzio nashindwa kulia. Ndio maana nasema msaada wenu ni wengi sana, lakini unakuwa kama hakuna msaada kwa sababu hawawi jirani na mwenza. Unaona mtu akikosa kukusaidia mtu uko gerezani. Uelewe sana. Uelewe sana kwamba mwenzako aliyekusaidia umeingia gerezani, roho yako imzamishe sana, mfikirie sana. Maana kule umeingia gerezani mwenzako akose kukufuata akakuokoa, kusudi ushukuru kwamba mimi bado na wenzangu. Naona mimi hata kama sina kitu, naambia bwana nimekuja hapa, lakini siwezi nikawa sina kitu nikakosa sabuni. Sabuni tayari nitakuwa nayo. Bwana, sabuni hii bwana, namridhisha. Namridhisha. Yaani akiniona analizika na mimi. Lakini hakuna. Hata mimi kuwafuatilia, nende nikaseme tujadili hili swala. Naona sababu linakuwa kama halina nani, kwa sababu wanaelewa. Hata namba ya simu pale alikuwa nayo yule askari, na alikuwa na anasema wapigie, mpigie kakaangu. Mpigie kakaangu mimi kwamba niko ndani nimeshapangiwa miaka. Naona yule alimpigia pale akasema haya hapatikaniki, lakini hapa nyuma atakuwa alipata. Mwanasheria tulijaribu kumtafuta sasa mwenzio, nilikuwa na kijana wangu huyo, mtoto wa marehemu kakaangu, ndio nimeenda naye kule kwa muda mrefu. Basi mwenzangu hata barua, kuna barua yuko hapo ofisini, nyingine ninayo ndani huko, nyingine anayo yeye mtoto wangu huyo. Nilijaribu hata zamana hata mimi, basi zamana hiyo nimeshindwa. Walikubali, ililala huko huko, kesho yake wakaturudishia. Naomba mtusaidie kuhusu Maria Ngoda. Naomba mtusaidie, uwezo wenyewe haupo. Hana ndugu yoyote yule. Ndugu hayupo wa kusaidia. Tunaomba mtusaidie, tuko chini ya miguu yenu. Tuko chini ya miguu yenu, naomba mtusaidie kwa kweli. Hakuna jinsi. Mtu mwenyewe anaumwa, hakai vizuri, kwa hiyo naomba usaidizi. Watoto wanahangaika. Basi ni hilo baba.